Inawezekana umekuwa ukimwona Ikuz ama Mzalendo Halisi kwenye mitaa mbalimbali na sehemu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Leo amekuwepo hapo kwenye listening party ya Beda Andrew, Dar es Salaam. Baba, mambo vipi?
Poa poa poa. Kazi endelee.
Uko poa? Kazi?
Kazi endelee.
E bana, kwanza nataka umzungumzie Beda Andrew kwa namna ambavyo umekuwa hapa kwenye listening party yake, launching album yake inaitwa Kweli.
Kweli kweli. Yeah. Kwanza mimi nimejiona ni kuwa ni watu wenye bahati, japokuwa Beda ni rafiki yangu sana, ni mtani wangu, ni mtu ambaye tunatiana moyo. Sehemu ambapo unakuta mimi napokuwa na safari ni mtu ambaye anakwambia wewe mbuzi utoboi, naambia anatoboa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ni rafiki yangu mzuri. Lakini kilichokuunganisha mimi na yeye ni kipaji. Kwa kweli Beda ana kipaji, tunasema anajua. Umeona? Albamu ilikuwa kabla nilisikia baadhi ya nyimbo, nikamwambia kaka hii unajua, kaka hii umeua. Na kweli albamu ni nzuri. Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza usikose. Yaani kwa wakati wote ambao nimekuwa nikimsikia Beda, zeni kama ameimba yani kwanza albamu ya kwanza ameimba huku mwingi sana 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 sana. Kwa kweli najiona mtu kwenye bahati. Naomba na Watanzania tafadhali tuunge mkono. Chukua albamu kama wewe ni Muislamu, hata kama una dini. Kuna inspiration nyingi sana ambayo imebomu ndani. Yaani ni inspiration ambayo kwa magumu yoyote au hali yoyote ya furaha ambayo unaipitia, ukisikiza albamu basi itakugusa. Umeona? Mimi na furaha, sio kwamba na shida, lakini albamu imenigusa.
Wito wako kwa serikali pia ni upi sasa kuhusiana na kuendelea kusupport zaidi muziki wa injili hapa nyumbani Tanzania?
Kwanza kabisa pongezi kwa wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa kweli unaona kwanza kazi wanaofanya ni nzuri. Naamini sasa hivi watu waangalie kwa jicho jingine katika sekta ya gospel, wasibaki kwenye secular tu, kwamba the way ambavyo nyimbo za secular zinapigwa kwenye vyombo mbalimbali, na sasa hivi basi gospel isibaguliwe. Najua kipindi kimoja tu kwa wiki haitoshi. Sisi tunapenda inapopigwa nyimbo ya Raymond basi pigwa nyimbo ya Beda, inapopigwa nyimbo ya Barnaba basi pigwa nyimbo ya Paul Clement. Gospel isifanyike kama vile ni kitu cha mbadala tu, hapana. Iwe ni kama nyimbo nyingine ambazo zinapigwa, kwa sababu watu, mziki unaongea kwa njia yoyote. Kwa hiyo gospel sitenge. Nashukuru pia media zipo hapa kama nyinyi, mfikishe ujumbe. Naamini serikali yetu inatunga mkono. Kazi endelee.
Kazi endelee.
Mama Samia oye.
Oh yeah.
Mama.
Anaitwa Lamasias, ni gospel rapper kutoka Born Kings, Dar es Salaam. Mzee, mambo vipi?
Fresh sana bro, what's up?
Uko poa?
Poa sana.
E bana, nimesikia hapa mzee umeorganize, umekuwa kama event manager hivi kwenye event ya listening party ya Beda Andrew. Congratulations mzee.
Nashukuru sana bro.
Ya idea imekuwaje kwanza?
Hii idea tulishare watu kadhaa. So kwa sababu kuna tukio kubwa linakuja mbele, tukasema kabla tujaenda kwenye tukio kubwa basi tuanze na uzinduzi wa album yenyewe ambao tunakwenda kuifanyia tukio kubwa.
Okay.
Hilo tukio sasa tutolisema likoje kwa sababu ni surprise fulani hivi.
Okay.
Ila ni moja ya maandalizi ya kufikia kule.
Okay. Kwenye hii listening party wimbo gani ambao umekushika sana?
Kwa nguvu sana. Kuimba ndo shida sasa. Ile ngoma naikubali sana ile. Ile.
Kwa nini unaikubali hiyo?
Yaani unajua kwa sababu kiukweli ukiangalia everything kwenye maisha yetu si kwa nguvu zetu, ila ni kwa nguvu za Mungu, sio kwa ujanja. Hata ili jambo kulifanya sio kwa ujanja wala kwa akili zetu, ila ni kwa nguvu za Mungu. Yeah, you can't imagine. Yep.
E bana, una wito gani kwa waimbaji wa muziki wa injili Tanzania kuhusiana na kuwa na listening party zaidi nyingi za kutosha ili watu waweze kupata nafasi ya kusikiliza tracks mbalimbali ambazo mnaziachia?
Nadhani ni watu waangalie tu maono yao na je, ina fit kwenye maono yao and then wafanye, lakini sio wafanye kwa kuiga. Uangalie tu je, unafanya kwa malengo gani na kama ina fit kwenye huduma yako then go fanya fanya, yani usiogope. Yeah. Sababu inasaidia sana kufikisha ujumbe kwa watu wengi kwa wakati mchache. Yep.
Shukrani sana.
Asante sana bro.